TV Online.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Ni mimi si mwingine ni mtaalamu wako mtaalamu Mandai, anayepatikana maeneo ya Ukonga, Mongo la Ndege. Leo kama ilivyo kawaida tunakuletea vipindi mbalimbali. Moja ya vipindi ambavyo nimetamani leo nikuletee ni moja ya mti ambao unafahamika sana kwa wale ambao wako pembezoni mwa mji. Mti huu si mwingine, wanapenda kuita mwanga kwao. Mwanga kwao ni baadhi ya mmea ambao mmea huu una sifa kubwa nyingi mno na umesheheni wingi wa virutubisho. Mmea huu una sifa kubwa nne. Sifa ya kwanza ni wale ambao wenye shida ya tendo la ndoa. Sifa ya kwanza, yani wale wengi ambao wenye shida ya tendo la ndoa. Manake nini wenye shida ya tendo la ndoa? Manake kwamba watu wengi wanasumbuliwa sana na shida ya moyo. Shida ya tendo la ndoa ni shida ya moyo. Huwezi kumsikia hata siku moja mtu ameenda hospitali amelazwa, yani unasikia bwana yuko odi namba 6 amelazwa kwa sababu ana tatizo la ndoa. Yani ana tatizo aidha nguvu ndogo ama hapati hisia, kwamba yuko odini kwa sababu hapati hisia wakati wa kushiriki, ama yuko odini amelazwa kwa sababu eti nguvu yake iko ndogo, hakunaga. Ila shida hiyo inakuwa ya moyo na shida hiyo inakuwa ya siri, na siri yenyewe ni ya watu wawili, yani yule ambaye anayeshughulikiwa na yule ambaye anayeshughulika. Kwa hiyo kama ni mwanamume ndio mwenye tatizo la kutokuwa na hamu ya tendo la ndoa, na vile vile hawezi kuamsha vizuri, maana yake atakaye kuwa anataka kumshughulikia ndio atakayefahamu shida hiyo. Wa pili ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo hata akitoka nje, yeye mwenyewe ndiye atakayekuwa anaumia kwenye moyo wake kwamba ameshindwa kukamilisha, yani ameshindwa kutekeleza ile haja ya mwenzi wake. Hii tunaita shida ya ndoa ama shida inayotokana na moyo. Lakini pili, mmea huu una sifa nyingine kwamba wale kina mama ambao wenye maumivu makali wakati wa kushiriki tendo la ndoa, mmea huu una asili ya kuweza kuondoa maumivu hayo. Yaani mmea una asili ya kuondoa maumivu hayo. Aidha maumivu hayo yanatokana na kutokuwa na ute mwanamama, ama kutokuwa na hisia, au vile vile maumivu hayo yanatokana na kuwa na njia ndogo. Maana kuna kina mama wengine anakuwa hana uteute, yani hatokwi na ule uteute. Ule uteute ndio unamsaidia kuto kujisikia maumivu, kwa sababu ule uteute ndio wanasema ni mucus ambayo kazi yake kubwa ni kulainisha njia. Kwa hiyo mume yeyote ama mume yeyote anapotaka kuingia, hata kama akiwa ana mashine kiasi gani, hawezi kujisikia maumivu kwa sababu tayari mwili wake ushakuwa na mucus, maana yake inateleza. Lakini kama anakosa uteute, maana yake huyu mwanamama atakuwa na maumivu makali wakati wa kushiriki, lakini vile vile atakuwa na maumivu makali hata wakati wa kujisaidia. Yaani maana yake anaenda kujisaidia haja ndogo, akijisafisha wakati anaingiza kidole anaweza akasikia maumivu yeye mwenyewe. Sasa huu mmea una sifa ya kwenda kuondoa hayo maumivu kwa sababu unatengeneza uwezo mkubwa wa kuweza kuzalisha homoni kwenye mwili, lakini vile vile kumfanya huyu mwanamama ama huyu mwanamke kupata uteute ambao kumsababishia kuondoa hayo maumivu. Lakini vile vile namba nyingine tatu, yani ya tatu vile vile inamsaidia sana wale kina mama ambao wanazungumzwa wana shida ya chango. Chango tunazungumza sisi Tanzania, lakini wenzetu wana sababu zao. Lakini chango kwa Kitanzania wanasema liko la aina nyingi, kwamba kuna chango la kumwaga, kuna chango la kubana mpaka kwenye njia ya haja kubwa, kuna chango la maumivu makali, kuna chango sio la kutapika, kuna machango yako mengi. Na haya machango wanasema hata mwanamke akiwa mdogo mdogo hivi, yani mtoto wa kike akiwa mdogo akiumwa tumbo anasema ana chango. Lakini vile vile hata kama hajapata mtoto anasema ana chango, amepata mtoto ana chango. Sasa hii asili ya chango chango, mmea una asili kubwa ya kuweza kuondoa hayo maumivu ya chango. Lakini vile vile sifa nyingine kwa kina baba ambao wenye shida ya ngiri, ngiri ama enia, kuna ambayo wanasumbuliwa na ngiri na kuna ambao wanasumbuliwa na enia. Hii enia hata mwanamke pia anapata, anavimba chini ya juu ya kitovu. Hapa juu ya kitovu panavimba, ni enia pia. Mwanamke pia anamsaidia kwa kupitia mmea, inasaidia kwenda kuondoa. Wale kina baba ambao wana shida ya enia, enia maana yake kwamba anaweza kashikwa wakati wote, maana yake ni maumivu ambayo anayopata chini ya tumbo na kumsababishia kupoteza nguvu, na vile vile anaweza kumsababishia akaanguka sehemu yoyote. Hii tunamzungumzia ni enia. Ngiri ni ile ambayo inawezekana anashika sehemu ya korodani na hatima yake anashuka, inakuja kwenye usawa wa busha. Hii tunaizungumzia ni ngiri. Kwa hiyo wale wengi ambao wenye matatizo hayo kina baba, mmea una sifa kwenda kuondoa hizo shida. Na nikueleze tu kwamba mmea una majani yake yanafanana fanana kama vile kama mwarobaini kidogo, ama yanafanana kama mbaazi, lakini vile vile inafanana vile vile kama mdimu pole.
Sasa huu mmea unapatikana sana maeneo ya nje ya mji, lakini pia wanasema kwamba unapatikana maeneo yenye milima. Kwa hiyo namna ya kuweza kuandaa, chukua yale majani na labda kabla hujafika kwenye kuandaa, huu mmea unatoa matunda, yani una asili ya kutoa matunda mekundu mekundu. Kwa hiyo namna ya kuweza kuandaa, unaweza ukachukua yale matunda yake, lakini tunataka yale majani yake. Unaweza ukachukua yale majani yake ukayakausha vizuri, na kisha utaanika sehemu yenye kivuli, utayasaga, utapata ule unga wake, kisha tumia kwenye maji moto ama uji mwepesi. Natumia mara mbili tu, asubuhi na jioni, kijiko kidogo cha chai. Na vile vile unaweza ukatumia ile mizizi yake. Mizizi kwa kina mama ambao wenye matatizo ya tumbo, watumie mizizi yake wachemshe, na wataona maajabu makubwa. Hayo maumivu yatatoweka. Na vile vile yale magome yake kwa kina baba ambao wenye matatizo ya enia ama ngiri, yale magome yake ukiyachukua na ukayakausha vizuri, ukayatwanga, ukapata unga wake, ukatumia, utakunywa, utaona maajabu makubwa. Hayo maumivu yote yataisha kwa kupitia huu mmea. Tumeuzungumzia mmea unaojulikana mwanga kwao. Mwanga kwao unapatikana, nadhani ukiitaka kisayansi, wanasayansi wenzetu wameuita Elisama tree. Ukiingia pale unaandika Elisama tree utaupata vizuri na utauona namna ambavyo jinsi ulivyosheheni na jinsi ulivyopendeza, na ukiutumia utaona mabadiliko kwenye mwili wako. Tunakueleza mimea tiba ama mimea lishe, namna ambavyo ina uwezo mkubwa kuweza kuondoa changamoto ambazo unakutana nazo. Nikutakia siku njema, lakini pia nikutakia afya njema. Kwa wale ambao wanatamani kupata vipindi vyangu vingi, basi unaweza ukaingia kwenye Instagram ama kwenye Facebook, andika Mtaalamu Mandai, utapata mafundisho yangu mengi, tutakukumbusha zaidi. Lakini vile vile unaweza ukaingia kwenye usisahau kusubscribe pamoja na kulike ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu vingi ambavyo tunavipandisha kila siku. Ingia tu hapo, baada ya kuingia kwenye Mandai Online TV kuna alama nyekundu hapo, bonyeza hiyo, lakini pia itashuka kengele, utaibonyeza vile vile. Hii itakusaidia sana kuwa wa kwanza kusoma vipindi vyetu vingi na vingine vingi ambavyo unavyovipenda. Nikutakia siku njema, lakini pia nikutakia afya njema. Ni mimi si mwingine, mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, Mtaalamu Mandai, inapatikana maeneo ya Ukonga, Mongo la Ndege, ndani ya jiji la Dar es Salaam. Nikutakia siku njema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.